نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislam, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad, tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii na kumtumikia Allah jalla fi ulah. Na hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumasi, kumkera na kumudhi Allah jalla fi ulah. Amma mawdu'u khutbatina al-yawma inwanuha yaqul: la yajuzu az-zawaju bil-ukhra liman la qudrata lah. Anwani ya khutba yetu ya leo, nataka munivumilie, nataka muniazime masikio ya moyo kabla ya masikio ya kichwa, lakini pia nataka muniombee kwa Allah anipe tawfiq, ufasaha wa hali ya juu, ili niweze kufikisha anwani hii kwenu nyinyi ipasavyo, itoke katika moyo wangu na uende kukita katika nyoyo zenu. Tuseme amin. Leo nataka kuwazungumzia wanaume wa Dar. Leo nataka kuwazungumzia wanaume wa Dar es Salaam, jiji la gharama, Haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama, huli sharti kwa kulalama, na ukishindwa Dar es Salaam utahama. Na kama huamini muulize mama, na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Leo nataka niwapige kupitia Qur'an na sunna za Bwana Mtume Muhammad. Leo nataka niaweke mambo sawa, maana tunakoelekea Uislamu unaweza ukatiwa doa na hata Waislamu wenyewe pia. Anwani ya khutba yangu ya leo inasema haifai kuongeza mke wakati huna uwezo. Ndio maana nikasema leo ni mawe kwenda mbele, hatuna upashukuna katika mimbari ya Mtume Muhammad. Katika mimbari ya Muhammad kama kuna mawe ni mawe ya Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad. Haifai kuongeza mke ikiwa huna uwezo. Wanaume wangapi wa Dar es Salaam wanaoongeza wake au waliokwisha ongeza wake, ili hali vipato vyao haviwaruhusu hata au havitoshelezi hata kwa mke mmoja? Matokeo, hali ni mbaya, familia zinateseka. Mwanamama ana baibui mbili tu mwaka wa 20, watoto nguo zao zina viraka 222. Ukiuliza hata Sayyidina Umar alikuwa anavaa viraka. Ikhwata alislami wal iman, laqad kathurat shakawa an-nisa'i fi asrina hadha, malalamiko ya akina mama yamekuwa mengi zama zetu hizi. Kullun minhunna tashku taqsira zawjiha ma'aha, kila mwanamke zama hizi analalamika akimlalamikia mume wake namna gani alivyokuwa hamtoshelezi katika masala mazima ya matumizi. Watashku taqsira zawjiha ma'a ahliha wa iyaliha. Wanawake wangapi leo wanalalamika kwamba mume hatoi matumizi stahiki kwake yeye, kwa familia yake na hata watoto wake, na kila akiulizwa anasema Allah ataleta. Naam, fakam min rijalin dayya'u ahlahum wa iyalahum, wanaume wangapi katika jiji hili la gharama Dar es Salaam ambao wametelekeza familia zao na watoto wao? Wangapi ambao leo kazana huyu kazana huyu na yule mwingine, kisha watoto wanalelewa na mama zao kama vile alimamu Shafi'i na alimamu Ahmad walivyolelewa na mama zao. Na alimamu Shafi'i na alimamu Ahmad wazazi wao baba zao hawakuwatelekeza, bali walifariki mapema. Naam, wa kam min rijalin la ya'rifuna wa kam min rijalin la ya'rifuna liahalihim ta'aman wala sharaban wala libasa. Kuna wanaume wangapi katika Dar es Salaam hii ambao hawawajui kwa lolote familia zao, hawajui chakula cha familia zao, hawajui kinywaji cha familia zao, na hawajui hata mavazi ya familia zao. Wa kam min rajul fi hadhihi almadina, na wanaume wangapi katika jiji hili tazawwaju ala zawjatihim, waliowaolea wake zao, warawatibuhum wa kasbuhum la yakfi hatta zawja alula. Wanaume wangapi katika jiji hili ambao wamewaolea wake zao, wameongeza wake, ili hali vipato vyao, uchumi wao hautoshelezi hata kwa huyo mke mmoja. Wana lugha zao, funika kombe mke wangu mwanaharamu apite. Mwanaharamu hapa sasa ni nani? Wewe mume au mke? Na kauli hii umeitoa wapi? Mwanamke anatakiwa alishwe chakula hevi, ashibe, aweze kunywa, aweze kuvaa, aweze kupata pahala pa kulala. Na hii ni kwa mujibu wa sheria ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, la ta'khudhu alayya fahman khata'a, sitaki munichukulie ufahamu tofauti. Sijaja kupinga kuongeza wake, la wallah, hili ni sheria. Nenda katika sura ya 4 An-Nisa aya ya 2, fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni wale wanaowavutia, wale mnaowapenda, waliowapendezesha katika wanawake, mathna wawili, wa thulatha hadi watatu, wa rubaa hadi wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu, mkihofia, mkichelea kushindwa kufanya uadilifu baina yao, fawahidatan au ma malakat aymanukum, basi mke mmoja anatosha au wale vijakazi vyenu ambao nyinyi mikono yenu imemiliki. Mimi leo nataka niwaambie, Qur'an inaposema mkichelea kufanya uadilifu baina yao, mkihofia kufanya uadilifu baina yao, Qur'an inakusudia uadilifu aina gani? Ya kulisha, ya kuvisha, annafaqa biakmaliha, ni matumizi kwa ujumla. Wanaume wadaa namna wanavyoshangaza, wao wanatoka asubuhi nyumbani, hawajui chai za wake zao wala lunch ya wake zao, hadi usiku anarudia yeye ni AKA bingwa wa kula mahotelini. Kila siku anatumbua chai yake wekundu wa Msimbazi 10,000 moja, mchana yake 20,000, usiku pizza na mazagazaga, lakini mke wake anakula dagaa na maharage yaliyooza. Wanaume hawa ndio leo unataka ni watandike, wanaume hawa leo unataka ni wachape, wanaume hawa leo unataka ni warudishe katika mstari wa Qur'ani na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sijaja mimi kupinga wake wenza, msije mkanichukulia mkasema shekhe yeye ana mke mmoja. Naam, mimi na mke mmoja kabisa kabisa, na wala si dhambi kuwa na mke mmoja. Hizi habari mnazosikia kwa baadhi ya mashekhe, mama mzazi ndo moja, haya ni maneno tu ya mashekhe, hawana aya wala hadithi. Naam, lakini nachelea kusema tu kwa nini na mke mmoja. Nitasema huko mbele, alafu mkate clip peke yake muieneze. Nitawashtaki kwa Allah kwa editing zenu hizi. Waislamu, nataka leo nikupeni aina za wanaume katika kuongeza wake. Kwa haraka haraka nimewapata wanaume wadaa takriban wanne katika kuongeza wake. Wako wanaume ambao wanaongeza wake kwa sababu ya dini, kwa sababu ya sheria, kwa sababu ni mwenendo na sunna za Bwana mkubwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini pia uwezo wao unaruhusu. Hao wako sahihi kabisa. Wamisri wanasema gada, hao ni safi kabisa. Narudia, anaoa kwa ajili ya dini, kwa ajili sheria imeruhusu, kwa ajili ni sunna ya Mtume, anamudu uadilifu, lakini kipato anacho cha kumudu kulisha, kuvisha na kusimamia wake zake wote wawili. Hao wako sahihi.
Ama atakayekuja akafanya dini kuwa ni chaka lake, dini ndio chambo yake, ninaoa kwa sababu ya sheria, vizuri. Ninaoa kwa sababu dini imeruhusu, vizuri. Ninaoa kwa sababu ni sunna ya bwana mkubwa, ni vizuri. Lakini bwana mkubwa anasemaje? Msioe ikiwa hamuna uwezo. Mbona sharti la uwezo huna? Unaacha kwa mke buku buku, na kwa Watanzania buku ni 1000. Kwa watu wa nje watadhani shekhe anaongelea kitabu, sio kitabu. Sisi tunasema buku ndio 1000, na itamka kibukubuku ili kuleta msisitizo. Wallahi leo hata ukimwachia mke wako 10,000 moja, kama hukumwekea mchele na mboga mboga, hukumwekea angalau nyama na vitu vingine, 10,000 haitoshi. Kilo ya nyama sasa hivi ni zaidi ya 10,000. Mimi nataka kuambia ninawapenda na ninawatakia kheri hii ya kuongeza wake, kwa sababu ni sheria ya Allah na mtume wake, lakini sitaki mupate madhambi. Wanaume wadau wengi wenu mnachuma madhambi pindi mnapoongeza wake, kwa sababu mnakwenda kinyume na maelekezo ya Allah na mtume wake. Yapi? Allah anasema ikiwa hamna uwezo jizuieni, tulieni, mujizuie na machafu na maovu mpaka akuleteni utajiri na fadhila zake. Na mtume anasema mwenye uwezo katika nyinyi na aoe, na asiyeweza awe hivyo hivyo kimungu Mungu. La, kasema ashikamane na funga. Sasa ikiwa mke mmoja nanga inapaa baba, huyu wa pili si utakuja kupasuka na kupata madhambi? Wanaume wadaa wapo wanaooa kwa sababu ya dini. Kwanza dini imeruhusu, ni jambo la kisheria. Anapenda kusitiri watoto wa Kiislamu, sheria imeruhusu. Bwana Mtume hii ni sunna yake, lakini uwezo wake wa kipato unamruhusu. Hao gada kimisri Misri, hao dole. Twende kwa mwanaume wa pili. Na wapo wanaooa au wanaoongeza wake kwa sababu ya mkumbo, kwa sababu ya kuigana. Wangapi mimi ninawajua, nawe wanawe pia ni shahidi unawajua. Akishakaa kijiweni kuliani kwake wanajiita polisi siku hizi, ana nyota mbili, nyota za polisi za jeshini. Wanajeshi siku hizi wamekuwa. Wewe nyota ngapi? Mbili. Wewe nyota tatu. Mashaallah, mashaallah, shekhe binti wa watu anapiga uji tu kila siku kama Ramadhani. Unatakiwa useme inna lillahi, ameshindwa kumhudumia mtoto wa watu huyu. Wapo wanaooa kwa sababu ya mkumbo. Waliomzunguka wote wanawake wengi. Wewe bwana, wewe vipi? Wewe umeshikwa wewe. Asipokushika mke wako unataka kushikwa na nani? Sikiliza Allah anasemaje? Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Na Allah amejalia mwenyewe kutoka kwake mapenzi baina yenu nyinyi wanandoa, mke na mume, na huruma. Akikushika kwa mapenzi, kwa mahaba, akakushika kwa mambo mazuri mazuri, kuna shida gani? Alafu hawara huko amekushika, mke kukupigia simu unakata, unakata. We mwanamke, nikiwa kazini usinipigie, nishakwambia mimi. Lakini hawara, baby, nitakupiga hapo kwenye kikao baby. Pumbavu. Baby nani wewe? Ni mke wako. Mpenzi nani? Ni mke wako. Mimi napinga wazinifu kuitana wapenzi. Mpenzi wangu, mpenzi wake, mpenzi wa fulani. Mpenzi ni mke, mpenzi ni mume. Hao ni wazinifu.
Kisheria wanaitwa wazinifu. Yule ni mzinifu wa yule mwingine, hawa ni wazinifu wawili, eti wapenzi mnapoza poza. Kwa hiyo wapo wanaooa kwa mkumbo, kwa kuiga, wengi tu. Kazini kwake kila mtu kaoa, ndio atapewa maneno, mama mzazi ndio moja. Aya gani, hadithi gani kwamba haifai kukaa na mke mmoja, bali mama mzazi ndo mmoja, mke mmoja haifai? Aya gani? Tayib. Kwa hiyo wanaume wa aina ya pili wanaooa kwa kuiga. Wanaume wa aina ya tatu ni wanaume wanaoongeza wake kwa sababu ya kutafuta misifa. Akipita sehemu ana wake wawili huyo, mwamba. Na ndio kauli walioizua sasa hivi hapa Temeke pale, mji wa makeke. Watu wake hawapendi upweke na ukikaa vibaya na kupiga mateke. Alioa mdogo wangu siku moja, aliongeza mke wa pili, wakamtungia shairi pale msikiti wa Nurul Yaqin, wakampa nyota zote, utadhani yeye ndio jenerali wa jeshi, na wakamuta jina la Mwamba. Kutoka nje, shehe vipi? Shehe Mwamba, mdogo wako Mwamba, wewe inakuwaje shehe wetu? Nikaambia mimi si wale wanaokwenda kwa maneno haya. Kuna watu wakipigwa maneno hayo tu ananywea, bora nioe kesho. Sio kwa ajili ya Mungu na Mtume. Kipato sio kwamba kinamruhusu. Madongo. Nikawamaliza kwa neno moja tu, maana ilikuwa ni just jokes, wanatania na mimi nataniana nao. Nikamwambia kila ambaye ana Bibi Khadija hatooa mpaka Bi Khadija yule afe. Kwani Bwana Mtume miaka 25 alikuwa na mke mmoja tu. Kuja kuongeza wake, jambo hili limekuja baada ya Khadija kufa. Je, watoto wa Yombo mnaweza mkamucha Bwana Mtume kipindi hicho hakuwa mwamba? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu salatan wa tasliman yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warhamillahu mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwatal muslimin. Amin ya rabbal alamin. Ikhwata al-islam wal iman, ahbaba rasulillah, ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، ndugu zangu Waislamu wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tena ninarudi kwenu kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, sote atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Kwa hiyo wapo wanaooa kwa sababu ya misifa ili waitwe na nyota. Ni nani katika wema waliopita waliokuwa na wake wawili, watatu hadi wanne wakaitana na nyota 2, 3, 4? Ni nani katika wema waliopita mwenye mke zaidi ya mmoja akajiita mwamba? Ndipo nikawaambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa na mke mmoja miaka 25, Bibi Khadija. Alipofariki ndipo akaendewa na Khawla bintu Hakim akamshawishi Rasulullah, kuna bikra, kuna thayib, oa. Akaoa Thayib Sauda bintu Zam'a ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Shawwal akaona hajavaa kiatu cha Khadija, Shawwal akaongeza Aisha. Kawaambieni mashekhe wanaokuambieni kukaa na mke mmoja sawa na taa ya pikipiki moja tu. Haya ndio yanawapelekea baadhi ya wanaume wanaoa na kuongeza wake ili hali hawajajipanga. Kulisha na kuvisha na malazi kwa ujumla kuna washinda. Kwa hivyo mwadhini wa msikiti, kwa sababu ilikuwa ni kitu tumeongea kiudugu, tumecheka kiudugu wa msikiti wa Nurul Yaqin. Shekhe yeye ana wake wawili. Shekhe, timu ya miamba inakamilika shekhe, sasa wewe. Nikamwambia Bwana Mtume amekaa na mke wa kwanza miaka 25, je, hakuwa mwamba? Wakaondoka. Siku ya pili wakatafuta majibu wakanijia. Sasa nikasema watoto hawa watanitengua udhu hawa. Ngoja niwapige kitemeke temeke mateke kwenda mbele. Nikamwambia hivi, ukiona sasa hii usije ukachukulia ni aya au hadithi na kupeni majibu yangu kwa waliotaka kunitengua udhu. Nieleweni vizuri na msikate kipande tu, tutakutana akhera mjue. Nikamwambia wewe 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 mpaka mmeongeza wake, maana yake hamjabahatika kupata Bibi Khadija. Aliyempata Bi Khadija bwana atatulia na Khadija mpaka afe ndo ataoa. Bwana Mtume alimpata Khadija ndo maana akatulia. Hii sasa kitemeke temeke, usije ukaniambia aya au hadithi lakini kiakili pia ndio iko hivyo. Alianza kuongeza baada ya Khadija kufa. Sasa manake sasa mpaka shehe atakumnyong'onyesha sasa. Na mimi maneno nayo mengi sana. Mimi ni mzalamu mjue. Kwa hiyo kwa wapo wanaooa kwa sababu ya kutaka sifa itwe mwamba, ana nyota kadhaa wa kadhaa. Akiwa na wake wawili nyota mbili, akiwa na wake watatu nyota tatu, akiwa na nyota mashallah amekamilisha nyota zote. Nyota zote aya gani, hadithi gani zilizotaja kuna nyota zinaitwa nyota zote? Aya gani, hadithi gani? Mwisho, na wapo wanaongeza wake kwa sababu ya tamaa. Kila mwanamke akimwona udenda unamtoka, anataka kuoa. Sasa huyo shekhe hata akifikisha wanne, wallahi kama hana imani atatoka mpaka nje ya ndoa. Waislamu, je, yafaa kuongeza mke ili hali uwezo wako haukuruhusu? Jawabu, idha kunta au idha kana ma indaka alqudra ala an-nafaqa fala yajuzu laka az-zawaju bithaniya au athalitha au arrabi'a. Jawabu, ikiwa huna uwezo wa kulisha maisha kwa ujumla huyamudu, haifai kwako kuongeza mke, awe wa pili au watatu au wanne. Madalilu ala dhalik? Dalili shekhe tunahitaji. Dalili ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyoipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 1400, hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Mas'ud anatusimulia, anatuambia kunna shababan ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la najidu shay'a, tulikuwa mabarobaro, tulikuwa vijana mabachela, tulijaa katika safu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatukuwa na uwezo wa kuoa, hatukuwa na cha kuolea. Faqal, Bwana Mtume katika kuwahimiza akasema, ya ma'shara shabab, enyi kongamano la vijana, enyi grupu la vijana, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, mwenye uwezo katika nyinyi na aoe. Ulama neno la albaa wameitafsiri kuwa ina tafsiri mbili.
Albaata maana yake ina maana mbili, alqudratu ala aljimaa walqudratu ala alnafaqa. Uwezo wa hapa uliokusudiwa ni uwezo wa aina mbili, uwezo wa kumudu tendo la ndoa, lakini uwezo wa kulisha. Inawezekana vijana wengi mko vizuri kabisa katika masala mazima ya afya, lakini ngoma utamlisha nini mtoto wa watu? Na Bwana Mtume anasema mwenye kuweza katika nyinyi na aoe. Na maulama wanasema albaa, uwezo aliyokusudia Bwana Mtume hapa ni uwezo wa aina mbili, uwezo wa tendo la ndoa, kuweza kuliendea tendo la ndoa. Alhamdulillah, wengi wetu ni wazima na tuko vizuri. Shida iko wapi? Kipato chako, mshahara wako 150,000, 5,000 bachela peke yake haimtoshi chai mchana na usiku. Ndipo akasema ulama wa Fatawa Lajna Daima, ukurasa wa 6, juzuu ya 6, ukurasa wa 18, suali nambari 9262, walipoulizwa kuhusu baa, hawa wanawachuoni wa Lajna Daima wakasema hadha dalilun ala anna almashru'a liman istata'a alba'ata wa takalifa alzawaji walqiyama bilhuquqi alzawjiyati. Hadithi hii ni hadithi inayoelezea kwamba ni sheria mtu aoe haraka kabisa ikiwa anaweza kumudu gharama za ndoa na kuweza kusimamia swala zima la maisha, matumizi kwa yule mtoto wa watu ambaye umemtoa kwa watu, kwao alikuwa akila akinywa, wewe huku unampiga ndefu, unamwambia funika kombe mwana haramu apite, unamwambia mke wangu subira, inna Allaha ma'a sabirina. Ni Allah gani huyo aliyekwambia uoe wakati huna uwezo? Bwana Mtume anasema waman lam yastati', na asiyekuwa na uwezo. Uko vizuri mashallah kimwili, kipato hakiruhusu, ufanyeje? Fa alayhi bisawm, asiyeweza ashikamane na ibada ya funga, fa innahu lahu wija, hakika ya ibada ya funga kwake ni kinga, itamkinga na maasi na maovu. Hii ni hadithi ya Mtume. Sasa njoo kwa aya ya Qur'ani, Suratul Nur, sura ya 24 aya nambari 33. Msikilize Allah anasemaje, wewe mwanaume wa Dar es Salaam. Allah anasema waliyasta'fifi alladhina la yajiduna nikaha waliyasta'fifi alladhina la yajiduna nikaha hatta yughniyahum Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Na wajizuilie na maovu na machafu, wakandamize nafsi, wajizuilie na maovu na machafu wale waliokosa cha kuolea. Allah kusema wewe ni hivyo hivyo, funika kombe mwana haramu apite, oa hivyo hivyo, akusema na wajizuilie na maovu na machafu wale waliokosa cha kuolea, uwezo wao ni mdogo, mpaka pale Allah atakapowaletea kutokana na fadhila zake, atakapowatajirisha kutokana na fadhila zake. Nataka nihitimishe kwa hadithi mbili kutokana na muda na hii mada, niweni radhi, inaweza ikaendelea hata juma mbili hadi tatu, ingawa nilikwisha zungumza na wasaidizi wangu kwamba nitaongea wiki hii, nitapumzika, kisha nyinyi mtaendelea, lakini nao wataniwia radhi. An-nafaqa walkaswa wajibun ala ar-rajul, kulisha mke, kumnywesha mke, kumvisha mke ni lazima, ni fardhi juu yako mwanaume. Wanaume wa damu, nashangaza sana. Leo tuondoke na mmoja wenu nyumbani, tufungue kabati yako, una shati 20, suruali za kimataifa za gharama nyingi, kanzu ndo hazihesabiki.
Kisha tuingie kwa mamie sheghele nyumbani, tuingie kwa mamie sheghele kwa mke wako, tufungue kabati yake, juba moja la mwaka 1947. Najipenda sana maselfish kuliko kuwapenda wake zenu. Sasa sikiliza msumari kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoipokea Imamu Muslim juzuu ya 8 ukurasa 183. Bwana Mtume anasema walahunna alaikum rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf, wake zenu wanakudaini haki, wanawadai ni haki yao, wanawadai kwa Mungu, na wanakudaini haki ya kuwalisha, sio miogo ya kuchemsha, eh? Wewe kazini mandi, wewe kazini mapiza, mkeo hajui piza, maisha yake ni dhulma ya hali ya juu hii, na ni haki yao juu yenu, wanawadai haki hiyo, muwalishe na muwavishe. Mke akidai nguo, sizipo mke wangu, toka leo nyumbani, chukua za mkeo na za kwako zioanishe. Nani ana vingi? Nani ana nguo nyingi? Alafu unaambia anta ananiyun am lasta ananiya, unaambia wewe ni selfish, unajipenda au wewe si hivyo. Bwana Mtume anasema walakum alayhinna rizquhunna wa kiswatuhunna bilma'ruf, ni wajibu wenu muwalishe na muwavishe kwa wema. Ndugu zangu, nataka nihitimishe khutba yangu kwa hadithi hii. Mwanaume wa Dar es Salaam, jiji la gharama, pokea msumari wa zege kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bwana Mtume Muhammad, swalieni kwa wingi basi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewaruhusu wake kuchukua pesa kutoka katika mifuko yenu, katika sefu zenu, sanduku zenu, hata kama nyinyi hamjui, bila ya nyinyi kujua, kwa sharti ikiwa mezani mnawawekea matumizi ambayo hayatoshi kwa familia yako na zingine anaziona umezichekichia. Bwana Mtume Muhammad kawapa rungu kwa taarifa yako kwamba chukueni kinachowatosha kutoka katika mifuko yao, hata kama hawajui, watake wasitake, na hampati madhambi. Habari ndio hiyo. Kama ulikuwa hujui, ujue leo sasa. Njoo hadithi hii aliyoipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 7180. Mama yetu Aisha anasema Hindu bintu Utba kaja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema anamshtaki mume wake, chuma, vyuma vimejaa siku hizi hapa, chuma kwa mkewe, lakini uko nje anasifika sana kusaidia watu. Mkewe akimuuliza nataka 10,000, ya nini? Ya nini? Mwingine akimpiga kirungu njiani hamuulizi ya nini. Hatujui kusema kweli kuishi na wake zetu. Hindu anasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, inna Aba Sufyana rajulun shahihun, mume wangu Abu Sufyan chuma, msemo wangu akitemeke bolte nati, yani nati imekosa mpaka spana ya kufungua, wapo wamejaa. Walaisa yu'tini ma yakfini wa waladi, matumizi anayonipa hayanitoshi mimi na watoto wangu, na anazo. Illa ma akhadhtu minhu wa huwa la ya'lam, isipokuwa inibidi mimi ninyate mguu mosi mguu pili nikachote bila yeye kujua. Fahal alayya junahun fi dhalik ya Rasul Allah, napata dhambi mimi kufanya hivyo? Nakosea mimi kufanya hivyo?
Kipi kilichotokea, yapi yaliyojiri na kipi alichokisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ila aljum'ati alqadimati insha arrahmanu alladhi allama alquran. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Yassir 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 lana umurana, yassir lana kulla asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma sahhil lana mimma nurid ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على نبيك ورسولك وعبدك وحبيبك Muhammad صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك اللهم على Muhammad وعلى آل Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.